Karibu tena mtazamaji wa Azam Sports, ni wasaa mwingine tena wa kutazama magoli bora yaliyofungwa kwenye viwanja mbalimbali, ambapo juma hili tutaangalia magoli 10 bora na saves 10 kali kwenye raundi mbili za Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa kuanza na magoli 10 bora ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwenye raundi mbili ni kama ifuatavyo. Namba 10, Clatous Chama, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba.
Miquissone, Luis Jose Miquissone anajaza mpira mzuri ndani kule, Chama, Chama! Ni kipi ambacho kinakushangaza? Anapiga msumari wa nne, aliureceive kwa umakini mkubwa sana Chama, akapata utulivu wa hali ya juu sana, akamchungulia Mohamed Ka, akamwambia nenda kama utafika. Akajikuta Makaka analicheza vanga, anacheza mdundiko.
Namba 9, Maxi Nzengeli, Yanga dhidi ya JKT Tanzania.
Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Nzengeli, popote pale ulipo, hebu chomekea. Nzengeli kwa mara nyingine tena, uwanja wa Azam Complex Chamazi unashuhudia balaa lake. John Mwanda alikataa kufungwa nje ya penalty area, lakini akashindwa kukataa kufungwa ndani ya penalty area na Max Nzengeli. Mguu ni ule ule wa kulia, balaa ni lile lile, namba ni ile ile 7 mgongoni.
Namba 8, Prince Dube, Azam FC dhidi ya Tabora United.
Kwa cross ndani huku tena Prince Dube, goli la pili likiwekwa kambani kwa umaridadi kabisa na Prince Mpumelelo Dube. Walichoingia ni cha kusimama, kuchutama ni kosa katika deep freezer. Prince Mpumelelo Dube kilaini kabisa akiujaza mpira kambani na kuiandikia Azam FC goli la pili, 2-0.
Namba 7, Stephane Aziz Ki, Yanga dhidi ya KMC.
Stephane Aziz Ki! Kula ushibe, lakini usiweke ahadi kwamba hautakula tena. Sifia makipa wako, lakini ikiwa ni kabla hawajakutana na Stephane Aziz Ki. Sifia safu yako ya ulinzi ikiwa ni kabla. Young Africans wanashuhudia bao la kuongoza katika uwanja wa Azam Complex. Ni yule yule aliyetambulishwa saa 6 usiku ndio ambaye anakuja kuinyanyua furaha ya mashabiki wa Young Africans kwa kutumia mpira wa kutenga.
Namba 6, Othman Dunia, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Lakini mipango yao bado inakuwa migumu kuifuta. Nafasi nyingine kwa Mashujaa, anaiweka kule, gol! Bao la pili. Jahazi la Kagera linazidi kuzama. Jahazi la Kagera wana Nkurukumbi linazidi kuzama. Kocha Mohamed Bales. Mohamed Bales.
Namba 5, Pacome Zouzoua, Yanga dhidi ya KMC.
Mudathir. Huyu bwana huyu. Haya, nafasi ile kwa Pacome bado. Pacome Zouzoua anajaza ndani kule, cheza golikipa anajaza ndani. Pacome Zouzoua hatimaye na yeye anatikisa nyavu. 5. Yanga inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli 5 mpaka sasa kwenye NBC Premier League. Mpira unakwenda moja kwa moja NYAVUNI. Aligeuka maridadi sana hapa Max Nzengeli pia
kwenda kuchora nusu duara, akazunguka Max Nzengeli na kuacha assist kwa Pacome Zouzoua. Zizu aliunyanyua, lakini Wilbol Maseka alitaka kutip au kuweza kwenda nje, aliusukumia kwenye kamba.
Yanga wanajilia pweza gizani, hana miba, unaweza kumtafuna uwezavyo.
Namba 4, Nathaniel Chilambo, Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons.
Ameiona pasi kwa Sheikh Sidibe. Ndani huko Kipre Junior, Kipre bado Nathaniel! Mara ngapi umeshashuhudia akifanya hiki ambacho amekifanya leo Nathaniel Chilambo, pia aliyesajiliwa kutokea Ruvu Shooting, anakuja kufanya jambo ambalo pengine halijaonekana kwake kwa muda mrefu. Walikataa wasifungwe na Kipre Junior, vipi wakatae wasiwekwe hii na Nathaniel Chilambo? Goli la tatu likiandikwa kwa umaridadi wa hali ya juu with a weaker foot kutoka kwa Nathaniel Chilambo kwenda katika lango la mlinda mlango Yona Amos.
Namba 3, Meshak Abraham Mwamita, Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union.
Mwana Kibuta David unaonekana kuibua matumaini makubwa kweli kweli, lakini bado Gosi wa Kaya wametulia tuli. Nafasi nyingine kwenda kulala uzuri kweli kweli, bado nafasi oh!
Chuma imekaa kwenye neti. Mwamita, angalia kombora la maana kweli kweli, likajaa sawasawa, likamtikisa linda mlango Justin Ndikumana, angevunja nyonga pale.
Namba 2, Attohoula Yao Kouassi, Yanga dhidi ya JKT Tanzania.
Max Nzengeli, Mudathir ameususa, Aziz Ki ameutenga, ameususa tena Kennedy Musonda, Yao Kouassi anacheza ndani, Clement Yao Kouassi Otwala. Can you believe this? Kama ulijua anajua kukaba tu, basi ondoa hayo mawazo. Yao Kouassi yapo mengi anaweza kuyafanya. What a goal! Aliisusa Kennedy Musonda wakidhani kwamba anapiga cross. John Mwanda alichouona ni kushuhudia mpira ukizama katika kamba. Yao Kouassi, mwite jeshi, anaandika goli la tatu kwa wananchi Young Africans.
Na nambari 1 ni Ibrahim Ajibu, Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union.
Nafasi ya Coastal Union kupanga mipango ile, umejazwa mpira mmoja mrefu kwenye kamba limefungwa bao la ajabu kweli kweli. Huwezi ukadhani kwamba inaweza ikaingia moja kwa moja kwenye kamba, huwezi kabisa. Angalia Ibrahim Ajibu Migomba alichofanya. Sikudhani mpira ule ungelikwenda kwenye kamba kirahisi namna ile, lakini kwa kalba na tajriba ya Ibrahim Ajibu Migomba, ngoma inakwenda kukaa kwenye kamba 1-0. Beautiful goal, bao zuri kweli kweli, bao tamu mithili ya asali.
Na saves 10 kali ni kama ifuatavyo. Namba 10, Lamek Kanyonga, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Katikati Mkandala, Mkandala, nafasi ile.
Namba 9, Wilbol Maseke, Yanga dhidi ya KMC.
Stephane Aziz Ki anaingia nao ndani kwa nguvu, anajitengenezea, piga shuti la sasa, anatoa bado, namna gani Musonda anajichanganya mwenyewe.
Movement ya Kennedy Musonda ndio ambayo ilimfungua Aziz Ki ambaye aliingia kwa ndani kuachia fataki kali kati ya wachezaji ambao wana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, lakini mchezaji
Namba 8, John Manda, Yanga dhidi ya JKT Tanzania.
Zize kona.
Namba 7, Ramadhan Chalamanda, Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar.
Saidi Dunia anatengeneza tena nafasi nyingine kwa Mashujaa, anaweka kule, anakosa kule Naso.
Namba 6, John Manda, Yanga dhidi ya JKT Tanzania.
Anafinya mtu Stephane Aziz Ki. Kona. Stephane Aziz Ki.
Namba 5, Ibrahim Isaac, Azam dhidi ya Tabora United.
Yoka pembeni kwa Abdul Suleiman Sopu. Anaucheza mlinda mlango Ibrahim Isaka.
Namba 4, Mohamed Makaka, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba.
Chama cheza uzuri sana Makaka, mwamba wa Lusaka alisafiri akaenda akaucheza.
Namba 3, Jonathan Nahimana, Namungo dhidi ya JKT Tanzania.
Wa kulia weka mpira moja ndani sasa, huko inarudishwa kile kwenda kutoa nje mlinda mlango Jonathan Nahimana, save nzuri kweli kweli.
Namba 2, Eric Johola, Ihefu dhidi ya Geita Gold.
Rajabu anaipeleka moja, Rajabu Eric Johola anaisave Tanzania.
Alifanikiwa kuizungusha Rajabu Athumani. What a save kutoka Eric.
Na nambari 1 ni Daniel Mgore, Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union.
Mbele tatu, weka ndani kuu mpaka mafuta mlinda mlango.
Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.